The Book of Soiga. Huko duniani hiki kitabu kimepachikwa jina maarufu The Book That Kills, yaani kitabu kinachoua. Na kukumbusha tena, hivi ni vitabu ambavyo popote utakapokutana navyo basi usitake kuvinunua wala kuvisoma. Kitabu hiki nacho kinafundisha elimu ya majini na mashetani wabaya, jinsi ya kuwaita, kuwamiliki na kuwatuma, hasa katika kazi chafu za maovu na madhambi. The Book of Soiga kiliandikwa mnamo karne ya 16. Kitabu hiki pia hakijulikani alikiandika nani, ila kinachojulikana ni kwamba John Dee, Mwingereza aliyekuwa msomi wa hesabu, msomi wa elimu ya anga na mpenzi wa matambiko ya kichawi, ambaye pia alikuwa ni mshauri wa Malkia Elizabeth wa kwanza. Huyu bwana alionekana kukimiliki kitabu hiki tangu mwaka 1580. Huyu bwana John Dee alikisoma kitabu hiki ila hakukielewa chote. Kitabu hiki kina kurasa 147. Kurasa 18 za mwisho zina majedwali 36 yaliyochorwa kwa mkono na kujazwa mafumbo ya herufi na namba ndani yake. Mafumbo hayo hakuna mtu yoyote anayeelewa maana yake. Lakini inasemwa kuwa kitabu hiko kiliandikwa na Adam, na kitabu hiko kimeandikwa kwa lugha ya Kilatini, na hata hilo neno Soiga ni neno lililoandikwa kinyume toka neno la Kigiriki agios lenye maana utakatifu. Inaaminika kuwa malaika Gabriel yeye pekee ndiye ana uwezo wa kutambua na kueleza maana ya mafumbo ya kitabu hiko. Habari zinasema kuwa kitabu hiko kimelaaniwa na yeyote atakayekisoma na kwa bahati akaweza kupambanua mafumbo yote ya kitabu hiko, basi lazima atakufa miaka 2.5 tu mbele. John Dee hakuweza kupambanua mafumbo yote ya kitabu hiki, ila inasimuliwa kuwa kitabu hiko kilimpelekesha kiasi cha kumrusha akili. Lakini alipofariki mwaka 1906, kitabu hicho The Book of Soiga kilipotea kwa miujiza na kwa miaka mingi hakikuonekana, takriban miaka 88, mpaka mwaka 1994 ndiyo kilipatikana. Kitabu hiko kilikutwa katika maktaba ya Bodleian kule Uingereza. Hata kama wewe una akili nyingi na unaamini unaweza kufumbua mafumbo ya kitabu hiki, je, uko tayari kukikabili kifo miaka 2 na miezi 6 tu mbele? Waweza kujiuliza ni nani alishakufa baada ya kusoma kitabu hiko? Namaanisha ni nani alishakufa baada ya kukisoma hiki kitabu kinachoitwa The Book of Soiga? Edward Kelly. Huyu aliishi mwaka 1555 hadi mwaka 1597. Yeye alikitumia kitabu hiki na akafanikiwa kumuita malaika wanayemuita Archangel Uriel. Na malaika huyo alipotokea na kuzungumza na bwana Edward Kelly, inasemwa ilikuwa ni siku ya March 10 mwaka 1582. Huyo malaika aliongea kwa Kilatini, lakini miongoni mwa mambo ambayo alimsisitiza na kumwachia ujumbe, alimwachia maneno haya ambayo tafsiri yake inaashiria yoyote atakayekisoma kitabu hiki atakufa baada ya miaka 2.5. Kama hauamini, tukuchukue wewe tukufanye wa mfano, tuone ni kweli au uongo.